Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, katibu, meza kuu, viongozi wote wa matawi, mashina, wananchi, mabibi na mabwana. Kwanza mpeni diwani maji, maana naona kidogo kafanya kazi kubwa sana na anastahili pongezi kubwa sana, lakini haya hayawezi kuyafanya peke yake bila uongozi na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ilala, chini ya makatibu wa matawi na hasa kwa viongozi wote wa mabalozi kwenye mashina. Huko ndiko kwenye chama, na ndio maana jimbo hili, mgeni rasmi, tukifanya semina, kwanza tunaalika viongozi wote wa mashina waelewe kitu gani Mama Samia anafanya, waelewe uchungu na mapenzi ya Mama Samia kwa Watanzania kwenye taifa letu. Na tunaposema tunamsifia hela katoa Mama Samia, ni kweli. Kuna wengine hawapendi, lakini ukweli ndio huo. Yeye ndo anasimamia na kutoa pesa zote za miradi nchini mwetu. Mama Samia wewe. Mimi sina mengi mengi kama za diwani mwenyewe, na muda huu umekwenda. Langu moja, labda takuwa la pili. Afisa mtendaji wa kata hii ya Ilala na kata zingine zote 10 kwenye jimbo hili, mikopo ya kina mama na vijana inasuasua. Vikundi vingi havipati ushirikiano na watendaji wetu wa kata. Vikundi vingi vinaombwa pesa nje utaratibu wa kisheria uliowekwa kisheria. Maafisa maendeleo mkenda kutembelea vikundi mnataka mlipwe hela. Hawa hela wanatoa wapi? Niwaombe diwani, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, mwenyekiti wa chama Habibu, hili mlisimamie kwenye kata yenu kuhakikisha wale wanaokubalika kisheria kupata hizi pesa wazipate bila masharti magumu. Taratibu zifuatwe, sheria ifuatwe, lakini kusiwe na mizengwe ya kuwakatakata ili mlete watu ambao si wa kata hii. Yamefanyika huko nyuma na kuna pesa nyingi zimepotea. Pesa nyingi zimepotea kwenye kata zote Tanzania sababu kuwa na watendaji ambao hawana nidhamu na utiifu kwa majukumu waliokabidhiwa. Mheshimiwa Rais alisimamisha mikopo, anairudisha bila riba, kwa maana wale vijana, kina mama na walemavu wapate hizi pesa bila masharti ya uonevu au ya uongo yanayotengenezwa kwenye kata na baadhi ya watendaji. La pili, nampongeza diwani huyu na madiwani wote wa wilaya yetu hii ya Ilala kwa kazi nzuri wanazofanya. Lakini wakumbushe madiwani, haya hatuwezi kufanya bila Chama cha Mapinduzi. Usimamizi ambao Chama cha Mapinduzi wanatupa ndio wanatupa sisi nguvu ya kukimbia. Tusijisifie sisi tu wenyewe, tusifie na yule anayetufukuza. CCM oyee! Kwa hiyo niwaombe, ushirikiano huu unaendelea hivi, twende nao, na ndio maana chama hichi kinashinda chaguzi zote, sababu tumejipanga, tuko serious na tunahakikisha chama hichi kinamfikia kila mnyonge kwenye taifa letu, na rais wetu anatuongoza kwa nidhamu, kwa upendo na mawazo makubwa sana kutufikisha na sisi tuende mbele, tuone mlima wa Kilimanjaro.
Miaka 5 tena kwa Mama Samia. Baada ya maneno haya machache.